Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, lakini kanda ambayo itafuata nitaileta kwa njia ya picha. Siri kubwa imeweza kufichuliwa kwamba ama inadai kwamba rais wa sasa William Ruto hana serikali ya kuendesha, ila tu inaendeshwa na mtu tofauti, na mtu huyo jina lake limeweza kufichuliwa. Kabla nizame kwa undani, kuna kanda naomba tusikize, kisha baadaye nikirudi vile kanda hii inadai nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like unapoendelea kutazama hii kanda. Please, I'm requesting you utupe a like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na unaweza sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Katibu mkuu wa chama cha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Jubilee ambaye anaitwa Jeremiah Kioni, naomba tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tusikize Jeremiah Kioni.
Wameingia hiyo kitu inaitwa broad base. Mimi sina shida na broad base, hata sina shida naye kujoin broad base, lakini vizuri waambie wale mlikuwa na wao mkikula pamoja, choo nimeenda pahali na sirudi. Wewe sasa hesabu baba ako na CSs wangapi kwa hiyo serikali? Ako na PSs wangapi kwa hiyo serikali? Ako na parastato ngapi kwa hiyo serikali? Ingia bunge, ni kamati ngapi zinaongozwa na wana ODM kwa hiyo bunge? Bajeti ndio hiyo ilienda juzi na zile zingine. Kwa hivyo kama mnasema mambo ya mageuzi ya serikali, mtu mwenye amefanya kuu kwa Ruto ni baba. Hiyo serikali amepindua. Akiondoka itakuja imegonga chini kama mavi kama kinyesi ya ng'ombe.
Umesikiza vile Jeremiah Kioni ambaye ni wa Jubilee amefichua siri kubwa kwamba kiongozi wa chama cha ODM ndiye anashikilia serikali ya Rais William Ruto. Kwa nini? Anasema katika nyadhifa mbalimbali za uwaziri, Raila ako na nyadhifa hizo, ako na principal secretaries katika serikali hiyo, parastatals yeye ndiye anashikilia, na katika bunge kamati mbalimbali, hata kamati ile nzito ya bajeti ni Raila Odinga anashikilia. Kumaanisha kama kuna kugeuzwa kwa serikali, Raila Odinga ndiye amejaribu kufanya hayo yote, na sasa hivi yeye ndiye anashikilia serikali wala sio William Ruto. Na wakati Raila Odinga atavuta nyuma kidogo, hiyo serikali itazama. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni anatumia matamshi haya makali kuhusiana na yule ambaye anashikilia serikali, kando na kile Wakenya wengi wanajua kwamba Rais Ruto ndiye anashikilia serikali? Point number 1. Raila Odinga anadaiwa kusaliti Wakenya. Jeremiah Kioni anaamini kwamba Raila Odinga kutoka katika mrengo wa Azimio la Umoja akaruka wengine, akaruka chama cha Jubilee, Wiper, NARC, DAP Kenya na vyama vingine zaidi ya 15, akaruka yeye mwenyewe akaingia kwa serikali. Ni usaliti mkubwa. Ndio maana anasema ya kwamba mienendo ya Raila Odinga sio ya kujenga, ila tu ni mienendo ya kuharibu. Na vile ameingia katika serikali hiyo, anaishikilia sasa hivi, lakini vile anajulikana kwa character, atajitenga ili hiyo serikali kuanguka tena. Kwa hivyo anadai kwamba kuna Msaliti mkubwa wa kisiasa humu nchini ambaye ni Raila Odinga. Namba 2, anazungumza hivi kumaanisha ya kwamba wanasiasa wengi wasije wakamwamini Raila Odinga katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kwa nini? Mipango ya Raila Odinga sio ya kuendesha. Mipango ya Raila Odinga imekuwa na dosari. Mipango ya Raila Odinga ni kujipendekeza. Mipango ya Raila Odinga ni kuwa na ubinafsi yeye mwenyewe. Kwa hivyo, is a clear signal is sending to other politicians and Kenyans in general that Raila Odinga should not be trusted politically if at all we want to move forward as a nation. Niliona kiongozi wa chama cha Wiper ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka, naye alisema ya kwamba hakuwa anatarajia kwamba Raila Odinga angemsaliti kiasi hiki kwa sababu amekuwa akimuunga mkono tangu 2013, 2017, 2022 na sasa imefika wakati wake Raila Odinga kurudisha mkono. Lakini sasa ameruka. Baada ya kuruka hakumfahamisha kwamba tumekuwa na wewe kwa muda mrefu, wacha nifichue siri kwamba mimi naenda kule kupanga hii na hii, lakini alienda silently. Ndio maana wameungana na mrengo ule mwingine wa Rigathi Gachagua kuhakikisha ya kwamba kuna mageuzi yatafanyika ya kisiasa humu nchini katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, wakati kura ama uchaguzi mkuu unaenda kuandaliwa. Sina lingine la kuongeza ila tu kuuliza swali. Je, unakubaliana na Jeremiah Kioni kwamba anayeendesha serikali ya sasa ya Kenya Kwanza ni Raila Odinga kando na William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante kwa kuendelea kunifuatilia kila wakati. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri.